Habari ya wakati huu, bila shaka umekuwa na mapumziko mema tu na mazuri ya wiki. Karibu katika Adhuhuri Live. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Nikuulize, mzigo umefika? Hata kama hujafika, cha kukwambia tukaa tayari, na ukipitia hapa Azam TV yapo mengi yanayokuja kwa ajili yako katika Bazika.
Hatutarajii saruji kuwa na bei hiyo ambayo tumeiona.
Waziri Mkuu Majaliwa ahidi kushughulikia bei ya saruji. JPM naye awapa ujumbe wa bunge.
Leta gamba lako, linakaa hapa kwenye Regional Secretariat. Omba, leta proposal.
Mkoa wa Simiyu wapanga kutoa mikopo kwa vijana wasomi kwa dhamana ya vyeti vyao. Na wakimbizi wa Ethiopia wanaoingia Sudan wazidi kuongezeka wakati mgogoro wa Tigray ukishika kasi. Karibu sana. Tuanze na taarifa hii ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye amekula kiapo leo mjini Dodoma baada ya kuteuliwa kushika tena wadhifa huu Alhamisi Novemba 12. Shughuli hiyo imefanyika Ikulu Chamwino mapema leo jijini Dodoma, ikijumuisha pia kiapo cha mawaziri wawili wa fedha na mipango, Dr. Philip Mpango pamoja na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi.
Kassim Majaliwa Majaliwa, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kassim Majaliwa Majaliwa naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo wa thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za uwaziri mkuu, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kassim Majaliwa Majaliwa naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania. Na baada tu ya kiapo hicho akazungumza na hadhara na akijikita katika ujumbe wa bei ya saruji hapa nchini.
Hatutarajii saruji kuwa na bei hiyo ambayo tumeiona. Inawezekana walijisahau wakidhani serikali iko kwenye uchaguzi haiwezi kufanya jambo lolote. Mheshimiwa Rais, nataka kuhakikisha kwamba nataka nianze na hilo. Na imradi wakuu wa mikoa wako hapa, niwaagize na wao niwape mpaka tarehe 20 saa 4 asubuhi. Kila mmoja aende palipo na kiwanda, palipo na mawakala wa saruji, waangalie ni kwa nini bei ya saruji imepanda kutoka bei ya kawaida na ongezeko la zaidi ya shilingi 3,000 4,000 bila sababu yoyote ile, wakati serikali haijaongeza hata kodi. Miundombinu ipo, waliotaka gesi tumewapelekea, wananunua makaa ya mawe yako mengi, klinka inapatikana, leba ni ile ile. Sasa bei imepanda kwa kiasi hicho. Tunahitaji maelezo ya kwa nini bei ya saruji imepanda kwa kiasi hicho. Mheshimiwa Rais, naanza na hilo. Mheshimiwa Rais, pamoja na haya, mimi hapa sikuwa na jambo kubwa sana kwa sababu muda mwingi niliutumia wakati ule kukushukuru. Nirudie tena kama ambavyo mawaziri wenzangu wamekuja hapa na kusema, kwanza niwapongeze kwa kuteuliwa. Naamini kazi zenu ziko wazi, na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais ameendelea kuwateua, na mimi nitawapa ushirikiano wa dhati na tutasimamia yale yote mlioyatamka hapa ndani ya wizara zenu pamoja na hawa watakaokuja ndani ya wizara zao.
Ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Miongoni mwa waliohudhuria tukio hilo la kula kiapo kwa waziri mkuu na mawaziri wengine wawili ni makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye naye pia amezungumza na Watanzania.
Nichukue fursa hii maalum ni kushukuru wewe Mheshimiwa Rais. Nakumbuka Mheshimiwa Rais, Katika vikao kadhaa tulivyokuwa tukifanya nyuma, ulikuwa unatuambia fanyeni kazi, twendeni pamoja, mimi niko na nyinyi mpaka tunamaliza. Lakini juzi wakati tunamwapisha mwanasheria mkuu wa Tanzania, ulirudia hilo hilo. Na kweli wakati huo tayari ulishanirudisha mimi na mwanasheria mkuu ndo tulikuwa tunamwapisha, kafuatiwa na waziri mkuu, lakini leo pia Waziri Mpango na Waziri Kabudi. Imani yako hii imetokana na kwamba tulikusaidia vyema. Lakini leo nataka nikupe siri ndogo, Mheshimiwa Rais. Sisi ulioturudisha kwa imani kubwa haikuwa rahisi kivile. Tulipoanza nawe ilikuwa ngumu. Hukuwa unatuona, tulikuwa tunalia kila siku. Ukimkuta Mpango anasema na uprofesa wote huu, mimi naambiwa hivi na hivi na hivi. Ukija kwangu nasema he, mwaka huu. Lakini na kina Kasimu wote hawa. Lakini uliendelea kutunyoosha Mheshimiwa. Mheshimiwa, tumenyooka. Miaka miwili ya kwanza, wa kwanza ule tulinyooka, wa pili basi kwa tena tunateleza tu. Miaka mitatu iliyobaki tukachapa kazi kweli kweli mpaka ukapata imani na sisi. Lakini nataka nikuahidi kwamba kama walivyosema Dr. Mpango na Waziri Kabudi kwamba tumenyooka na tumekuwa walimu sasa. Tunasubiri baraza la mawaziri tutakaloliteua. Sisi tutakusaidia kazi sasa. We fikiria mengine makubwa, lakini sisi tuliotangulizwa tayari tuna uwezo wa kunyoosha wenzetu.
Wakati baraza la mawaziri likiwa linasubiriwa, mwenye kufanya uteuzi ni Rais Dr. John Magufuli ambaye amekuwa na neno kuhusiana na hilo.
Kwanza ni lazima nikiri kwamba sikuwa na haraka sana ya kuteua baraza la mawaziri, na ninyi waheshimiwa wabunge ni mashahidi kwamba mwaka huu tuna wabunge zaidi ya 350 na bado wabunge wa nafasi zile 10 za mimi kuteua. Sasa sikutaka niteue haraka haraka, na mimi ningewaomba waheshimiwa wabunge pressure mzishushe, kwa sababu kazi tuliyoomba ni ubunge wala sio uwaziri. Tulitoka hapa, wengine mlikuwa wabunge, wengine mlikuwa kwenye makazi yenu. Tulienda kuomba ubunge kwamba tutawatumikia wananchi wetu, na tukakabidhiwa ilani ya uchaguzi yenye kurasa 303. Sasa mengine yanatoka wapi? Nafasi za mawaziri na uhakika na manaibu waziri haziwezi kufika 30. Sasa katika watu 350, hata ungekuwa wewe unateua ungepata shida kubwa. Kwa hiyo lazima nicheki jina kwa jina, factors nyingi. Sasa nyingine factors zingine unazitafuta ili umtoe, kwa sababu haiwezekani ukawa na wabunge kwenye mkoa mmoja wakawa hata watano. Hiyo nayo ni factor, lazima pawepo na division. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kuna factor kubwa na kazi ni ngumu. Ni lazima uwe fair, lakini pia lazima umtangulize Mungu kwamba anayestahili usije ukamwonea.
Kwa hiyo ninawaomba tu ndugu zangu mnisamehe sana kwamba inachukua muda mrefu.
Dr. John Magufuli, Rais wa Tanzania, akizungumza mapema hii leo wakati wa hafla ya kiapo cha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kiapo pia cha mawaziri wawili, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango na Waziri wa Mambo ya Nje Profesa Palamagamba Kabudi. Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amesema katika kukabiliana na tatizo la ajira kwa vijana wasomi, mkoa huo unaweza kuanzisha mpango wa majaribio kwa vijana waliohitimu vyuo vikuu kupewa mikopo na halmashauri kwa dhamana ya vyeti vyao vya taaluma. Mtaka amesema hayo kufuatia kuwepo kwa malalamiko ya vijana wengi kukosa sifa za kukopesheka katika taasisi za kifedha kwa kukosa dhamana, kama tunavyoelezwa na Rema Evans.
Vijana wa mkoa wa Simiyu wamekutana na wadau wa maendeleo na viongozi wa mkoa kujadili fursa za ajira. Kubwa linalozungumzwa hapa na vijana ni kukosa sifa za kupata mikopo itakayowezesha kujiajiri.
Unakuta nimemaliza shule, nina vipaji vingi, lakini sina capital. Naenda benki, sina sifa ya kukopa nini? Kukopa fedha benki. So what can I do?
Form 6 inatoa, sijui degrees inatoa. Yani kila mwaka kuna production ya watu wanataka nini? Ajira. Sasa tusipojitengenezea mazingira binafsi ya kuendesha ajira tofauti, yani ya kujitengenezea kupatikana kwa ajira nje na kuajiriwa serikalini au kwenye makampuni.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka akaeleza mpango wa kukabiliana na adha hii.
Kwa nini si tusiseme tutengeneze modo ya watu wote wa Simiyu ambao wana degree, tuanze majaribio? Leta gamba lako linakaa hapa kwenye Regional Secretariat. Omba, leta proposal. Tetea tukupe. Sisi ndio dhamana yako, ndio collateral wako wewe. Kafanye, ukifanikiwa komboa, chukua cheti chako, tembea. Ndio nasema rasi huko hapa, nadhani tusaidiane kufikiria hivyo. Tukianza kidogo tutamfuata Christine. Madam, sisi Simiyu tumekuja na modo ya kuwasaidia vijana ambao wameweza chuo kikuu. Tunataka tufanye majaribio kama cheti chake kinaweza kikasimama kwa niaba ya dhamana yake ya nyumba ambayo hana. Analeta andiko, tunampa. Aidha ni mtu binafsi au ni kikundi.
Mkurugenzi wa miradi toka UNDP Amon Manyama akasisitiza swala la vijana kufanya kazi za aina mbalimbali.
Tuitengeneze curriculum ya maarifa, tusihangaike na kubadilisha curriculum ya elimu, kwa sababu elimu ni chanzo tu kimoja cha maarifa na inaonekana kuna vyanzo vingi vya maarifa. Kwa hiyo vijana lazima mjitume kweli kweli kwamba una kazi zaidi ya mbili, sio kazi zaidi ya moja, kazi zaidi ya mbili. Yaani kwamba miezi 12 yote una muda wa kufanya kazi.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Wafanyabiashara wa dhahabu katika soko la huko mkoani Katavi wameomba serikali kuboresha ulinzi katika mazingira ya soko la madini ili kulinda dhahabu ambazo zinahifadhiwa sokoni baada ya kuchimbwa. Mwanaidi Waziri ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Nyuma yangu ni soko kuu la madini mkoani Katavi. Nimefika hapa kuongea na wafanyabiashara ambao wanauza madini aina ya dhahabu, na wao wamenielezea changamoto ambazo wanakumbana nazo kwenye biashara hiyo.
Kinaweza kikatulinda kwa sababu tunatembea na dhahabu, tunatembea na fedha. Kwa hiyo ulinzi ni mdogo sana.
Hatuna fensi. Mtu yoyote anaingia kwa muda wake, na hata maaskari tunawapa muda mgumu sana wa kumtambua mtu ambaye huyu ni nani na huyu amekuja hapa kwa kazi gani.
Jukumu la kuweka fence, ni kweli hatuna fence pale, ila tuna ulinzi wa jeshi la polisi unaenda usiku na mchana, lakini fence hatuna. Tumekuwa tukifuatilia issue ya fence ijengwe kwenye eneo la soko ili usalama uongezeke zaidi ya pale, na tumewasiliana na katibu tawala wa mkoa na ameweza kuwasiliana na mkurugenzi wa halmashauri ya Tanganyika ili aweze kujenga fence, na mchakato wa kujenga fence unaendelea.
Ni Jonas Mwano, afisa madini wa huko Katavi, akizungumza kuhusiana na maombi hayo ya wafanyabiashara wa dhahabu huko Katavi. Na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema idadi ya waliokimbia mzozo kwenye jimbo la kaskazini mwa Ethiopia la Tigray na kuingia nchini Sudan imeendelea kuongezeka. Shirika la habari la Sudan SUNA limemkariri mkuu wa UNHCR nchini humo akisema hadi mwishoni mwa wiki kulikuwa na jumla ya wakimbizi 24,944 wa Ethiopia ambao wamevuka mpaka. Hayo yanajiri wakati mzozo jimboni Tigray unazidi makali baada ya serikali ya jimbo hilo Kuthibitisha kuwa imefyatua makombora kuelekea mji mkuu wa taifa jirani la Eritrea na kuonya kuwa mashambulizi hayo huenda yataendelea. Kiongozi wa jimbo la Tigray hakusema ni makombora mangapi yamerushwa kwenye mji wa Asmara, lakini amethibitisha kuwa mji huo ndio pekee uliolengwa nchini Eritrea. Hii ni ADHUHURI Live, tutarejea hivi punde, tafadhali usiondoke. Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi na karibu tena katika ADHUHURI Live. Mvua zimeendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini kwa ujumla hali iko vipi hali ya hewa? Halima Shebuge atatueleza.
Asante sana Raymond, na kweli mvua zinatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali nchini, lakini vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi, huku mkoa wa Iringa, Mbeya pamoja na mikoa ya Ruvuma. Hivyo basi wakazi wa maeneo hayo wanashauriwa kuchukua hatua mbalimbali ili kuweza kujiepusha na athari zozote zinazoweza kusababishwa na mvua hizo. Na maeneo magharibi mwa nchi pamoja na mikoa inayozunguka ziwa Victoria, vile vile Singida na Dodoma katikati mwa nchi, huku kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, lakini katika mikoa yote ya ukanda huu wa pwani pamoja na mkoa wa Morogoro na mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki, huku kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vya jua. Upepo wa bahari ya Hindi ukitarajiwa kuvuma kwa kasi na kufikia kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote, kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini mashariki na kwa pwani ya kaskazini ukitokea mashariki, na kufanya hali ya bahari kuwa shwari kukukiwa na mawimbi madogo madogo. Na katika viwango mbalimbali vya joto mchana huu, kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 31, na hii ikiwa ni katika maeneo mengi ya ukanda huu wa pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Lindi, na kufanya maeneo hayo kuwa na hali ya joto zaidi ukilinganisha na maeneo mengine, ambapo kwenye maeneo mengine viwango vya juu vya joto ni kati ya nyuzi joto 23 mpaka nyuzi joto 30. Asante kufuatilia utabiri wa hali ya hewa mchana huu. Mimi ni Halima Shebuge.
Baada ya utabiri huo wa hali ya hewa, twende michezoni, wakati huo ambapo pengine ni kiu yetu wengi kuona kwamba kesho Taifa Stars tunang'ara.
Naam, Ray, kesho Taifa Stars watu wana hamu ya kuona kama itaweza kupindua matokeo kwa sababu mechi ya kwanza tulipoteza goli 1-0 kule.
Bila.
Na kabla ya hapo nikwambie tu jioni ya leo saa 1 pale uwanja wa Azam Complex Chamazi tapigwa game la kirafiki kati ya mabingwa wa nchi Simba dhidi ya African Sports, mabingwa wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Mechi hii itakuwa live Azam Sports HD1 kuanzia saa 1 usiku.
Okay.
Na hiyo ni baada ya kushuhudia jana watani wao wa jadi Yanga wakitesti mitambo nao baada ya kupata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya African Lyon. Wapinzani wote hawa wa Simba na Yanga ni timu za daraja la kwanza ambazo zinajiandaa na mechi baina yao. Yani African Sports wamesafiri kuja kumenyana na African Lyon kwenye mechi ya daraja la kwanza.
Na Simba.
Kwa hiyo sasa katika kujitayarisha amepata testi kutoka kwa vigogo hawa.
Sawa.
Ray, mabao ya Yanga jana mechi ya jana Saa muda uturuhusu, lakini kwa haraka haraka nipitie hii kwamba jana bwana Equatorial Guinea imepata ushindi wa magoli 1-0 dhidi ya Libya.
Ndio.
Sasa wanafikisha pointi 6 kwenye ile kundi J.
Da, kundi letu hili.
Wanakuwa wa pili nyuma ya Tunisia yenye pointi 9, Unaweza kuona sasa sisi na Libya tuna pointi 3 kila mmoja.
3-3.
Sasa tuna kazi ya kwenda kufanya kesho uwanja wa Taifa, uwanja Benjamin Mkapa Dar es Salaam, kumfunga Tunisia, hakuna kitu kingine, ili angalau tuongeze idadi ya pointi zetu na sisi tuwe na pointi 6 kama kweli tuna nia ya kwenda AFCON nyingine.
Tupate na sisi 6 pale. Kwa kesho ushindi muhimu.
Ni muhimu sana Ray.
Tuombe kila la heri timu yetu ya Taifa Stars.
Kabisa kabisa. Nikuacha hivyo nafikiri nafaa nikuongeze kidogo.
Kama una moja tuendelee.
Vizuri sana. Taarifa nyingine bwana ni kwamba mechi hii mechi yetu ya Taifa Stars na Tunisia italeta marefa kutoka Msumbiji. Umeona bwana, kama mechi ya kwanza marefa alitoka Angola. Kwa marefa wa kusini mwa Afrika wamekuwa waamuzi wa mechi zote hizi mbili.
Sasa Msumbiji.
Ray, kuna michuano ya CRDB Bank Taifa Cup, ni zaidi ya game, ni maisha, inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi 12 za wanawake na wanaume ukumbi wa Shinangali Basketball Court Kuanzia saa 4 asubuhi hii mechi zimeanza hadi saa 2 usiku na zitakuwa live Azam Sports HD1.
Okay.
Kwa hivyo wapenzi wa michezo waangalie upande wa pili wa burudani ya michezo, sababu Azam TV ni burudani zote, masumbwi, kama unavyoona football na soka halikadhalika, sasa na mpira wa kikapu, tena sio hapa nyumbani hadi wa nje kupitia ESPN.
Soka, Asante sana Biziberi kwa dondoo hizo za michezo. Hakika michuano hiyo ya kikapu kule Dodoma imeshika kasi na ukipata muda ifuatilie, ina raha yake kuitazama. Kuhusiana na Taifa Stars, ni mechi ambayo pia itaonyeshwa kupitia ZBC2 saa 4 usiku. Ndivyo ambavyo tunaelekea ukingoni mwa matangazo haya. Tujikumbushe kwa uchache tu tuliokuwa nayo.
Hatutarajii saruji kuwa na bei hiyo ambayo tumeiona.
Waziri Mkuu Majaliwa aahidi kushughulikia kupaa kwa bei ya saruji. Magufuli naye awapa ujumbe wa bunge.
Leta gamba lako, linakaa hapa kwenye Regional Secretariat. Omba, leta proposal.
Mkoa wa Simiyu wapanga kutoa mikopo kwa vijana wasomi kwa dhamana ya vyeti vyao. Na wakimbizi wa Ethiopia wanaoingia Sudan wazidi kuongezeka wakati mgogoro wa Tigray ukishika kasi. Asante sana kwa kuwa nasi katika Adhuhuri Live na tukutakie utazamaji mwema wa UTV.